أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أكرمنا بنور العلم المبدد لظلمات الجهالة، وأنقذنا بنور الوحي من السقوط في درك الضلالة، وأرسل لنا رسوله بالهدى ودين الحق إرشادا لنا ودلالة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Nakumbuka hii ni darsa ya pili katika kueleza maisha ya sahaba Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Kabla sijaanza kusema tulifika wapi Ijumaa iliyopita, nataka kutaja vitabu sita peke yake ambao nimetumia mpaka sasa katika maudhui hii. Na mimi nimeanza kutaja vitabu kwa sababu maudhui hii ni tofauti na maudhui zote tumechukua huko nyuma, kwa sababu maudhui hii inahusiana na masala ya tarikh, inahusiana na masala yaliyotokea nyuma, inahusiana na visa vinaweza kuwa vya ajabu kwa fikra yetu. Ndio nataka kutaja tu ile reference niliyotumia leo. Ndio pengine tutaanza kutaja vitu ambavyo vinaweza kuwa vya ajabu, lakini imetokea katika maisha ya watu. Kuna kitabu kinaitwa Min A'lami Sahaba, mwandishi Dr. Ahmad Farid. Kitabu cha pili Suwaru min Hayati Sahaba, mwandishi Dr. Abdurrahman Rafat Albashi. Kitabu cha tatu Suwarun min Siyari Sahaba, mwandishi wake ni Abdul Hamid bin Abdurrahman. Kitabu cha nne Hadithul Fajr, mwandishi wake Dr. Hassan Ali Ashagi. Kitabu cha sita Aimmatul Huda wa Masabihu Duja, Dr. Muhammad Hassan. Kitabu cha sita Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, mwandishi wake ni Muhammad Hassan Surab. Mpaka sasa hivi ndio vitabu natumia, na pengine katikati ya safari tutatumia vitabu zaidi nilivyovitaja. Ijumaa iliyopita, kukumbushana tu haraka, tulitaja jambo la mwisho katika maisha ya Abu Ubaida ni kuwa Abu Ubaida alihama pamoja na masahaba wakafika Habasha. Makka kukatokea jambo la Mtume kusoma Qur'ani Al-Kaaba, Suratun Najm. Mwisho wa Suratun Najm, Mwenyezi Mungu Mtume alipokuwa anaisoma sura hii, azifatil azifa laysa laha min duni llahi kashifa afa min hadha alhadithi ta'jabun wa tadhakuna wala tabkun wa antum samidun fasjudu lillahi wa'budu. Mtume akasujudu na waliokuwako Al-Kaaba pia wakasujudu. Abu Lahab alisujudu, Abu Jahl alisujudu, Al-Walid ibn al-Mughira alisujudu. Habari zikatembea Makka kwamba watu hawa wamesilimu, wameonekana wakisujudu. Habari zikafika mpaka Habasha kuwa Abu Jahl amesilimu, Abu Lahab amesilimu. Maswahaba wengine wakafanya haraka kurudi Makka, miongoni mwao ni Abu Ubaida. Aliposikia kwamba Abu Jahl amesilimu, Al-Walid ibn al-Mughira amesilimu, maswahaba wakarudi, miongoni mwao ni huyu bwana Abu Ubaida. Wakifika Makka ikawa habari sio ilivyo, Abu Jahl hajasilimu wala Abu Lahab hajasilimu. Masahaba wengine wakarudi tena Habasha, miongoni mwao ni Mus'ab ibn Umair. Mus'ab ibn Umair alirudi alipohakikisha kwamba watu hawajasilimu wengine, yeye akarudi tena Habasha. Lakini Abu Ubaida akabakia pale Makka, hakuweza tena kurudi kwenda Habasha, na ni masafa ni mbali. Na huyu tusisahau ni mtu ana biashara, alifunga duka lake, akafunga biashara yake, akafunga nyumba yake. Ilipotokea safari ya kurudi Makka, aliamua kubaki Makka, akabaki Makka Na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale masahaba ambao walikuwa wanajiweza, ambao hawakuhama kwenda Habasha. Sisi tulifika hapo Ijumaa iliyopita. Mtume akahama kutoka Makka kwenda Madina. Ilipokuwa sasa Makka dawa haiwezi kufanyika. Mtume amepitia majaribio ya kuuliwa Makka, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Mtume katika maisha yake tangu apewe utume mpaka mambo ya settle kwake yeye, watu wamepanga njama za kumuua mtume mara 7. Watu wamekaa chini wakaweka mikakati, tutamuua mtume vipi? Hali ikawa ngumu, ikawa mtume hawezi kufanya dawa Makka. Ndio masahaba wengine wakaenda Habasha kuangalia. Moja katika sababu za masahaba kuenda Habasha ni kuangalia uwezekano wa mtume kuanzisha markaz ya kisawasawa ya dawa. Ikatokea rai kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ahame aende Madina baada ya kufanyika al-bai'a al-aqaba al-ula na bai'a al-aqaba athania. Haya ni mambo mawili muhimu Muislamu ayajue, tutakuja kuelezana baadaye. Pamoja na kwamba sisi tunaangalia maisha ya maswahaba, lakini kuna baadhi ya mambo nitayaeleza kwa umuhimu wake. Moja ni haya mambo mawili yalishikana pamoja. Watu wakaja wakafanya mapatano na mtume ya kwanza, wakafanya mapatano ya pili, ndio mtume akahama kuenda Madina. Watu wakawa wanahama polepole. Watu wa mwisho kuhama ni mtume na Abubakar na familia yake. Abu Ubaida naye katika watu waliohama wakaenda Madina kuanzisha maisha mapya. Akafika Madina mwaka wa pili wa Hijra, yani baada ya mtume amekaa Madina mwaka wa kwanza, amekaa mwaka wa pili, ikabidi mtume sasa apigane vita. Ndio katokea vita vya Badr. Vita vya Badr, ndugu zangu, na vita vyote mtume aliyopigana, hakuna vita ambayo mtume alianza yeye kuchokoza. Soma tarikhi ya vita vyote vya mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuta kwamba mtume ima alikwenda vitani ili kuiprotect dawa, kuihifadhi dawa, ama kuhifadhi mji wa Madina, ama kuhifadhi watu wake, ama yeye watu wake wameumizwa, watu wake wameuliwa, ndio mtume akaweza kutayarisha jeshi la kwenda kulipiza kisasi. Na hili ni jambo limekubalika katika kanuni zote zamani mpaka sasa. Kuna watu walikuja kwa mtume salama wakasema wamesilimu. Natoa tu kisa alafu nirudi kwenye maudhui. Wakasilimu, wakamwambia mtume, sisi tunataka watu wa kwenda kutufundisha dini. Mtume sala salama akawapatia mahufadhi saba, watu saba waliohifadhi Qur'ani, wafuatane na hawa watu waende kwao mashambani wafundishe dini. Walipofika njiani, wale wakageuka wakasema, sisi hatutaki Uislamu, hatutaki chochote. Wakawageuka wale masahaba, wakawaua wote watu saba. Masahaba wale saba wote waliuliwa, isitoshe na wakatolewa macho. Wewe fuata tarehe, kama mimi naenda uangalie, wakatolewa na macho. Miongoni mwa wale watu waliofanya uadui huu ambao hakuwa Muislamu, alipoona wale wamepita vipimo kuwaua na kuwatoa macho masahaba Mtume sallama, akakimbia akaja akamwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja kusilimu kwa Mtume, na Mtume akapata ile habari hivi sasa live hii kwamba huyu alikuwa na hawa, habari fresh hii kwamba wale masahaba wametoka wameuliwa na wametolewa macho. Wewe serikali yote itafanyaje? Mtu wa kawaida atafanyaje? Bila shaka atatayarisha kundi la kwenda kulipiza kisasi. Mtume pale pale akatangaza jihad, watu wake wametolewa macho, wameuliwa. Wewe useme la bwana, unajua Uislamu ni dini ya amani bwana, wacha tungojee. Mtume salama akatayarisha kundi la jihad, akaenda akalipiza kisasi, wale watu wakaenda wakashikwa na Mtume wakauliwa na wao wakatolewa macho. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, fa in aqabtum faaqibu bimithli ma uqibtum bih wala in sabartum Lahuwa khairun lisabirin. Sasa Mtume salama kwenye vita vya Badr hakutaka kupigana kabisa. Mtume alitayarisha watu alipopata habari za intelligence, habari za ujasusi ni kwamba kuna msafara wa Makureishi unakuja. Msafara wa Makureishi unahama, umechukua mali, wanakwenda kuuza, na yale ni mali yao wale walioacha Madina, wale walioacha Makka wakahama Madina. Masahaba waliacha mali yao, Makureishi walichukua yale mali wakwenda kuuza, kufanyia biashara. Habari za intelligence zilipomfikia Mtume kwamba kuna msafara unapita, Mtume akatuma watu kwenda kupeleleza ule msafara na kwenda kushika ule msafara, warudishe mali yao waliochukuliwa na Makureishi Makka. Mtume akamisi ile target, msafara ukapita huo ukenda. Mtume akarudi Madina, akafuatilia habari kwa ule msafara sasa unarudi, ushauza biashara, sasa unarudi Makka. Mtume akapata ile habari, ndio watu wakatolewa kwenye makazi Madina kwenda kufuata tena ule msafara ili wachukue ile mali yao. Ni jambo limeruhusiwa. Mtume swalla salama vile vile hakuweza kupata ule msafara. Abu Sufyan ndiye aliyekuwa na msafara huu, akatuma habari Makka kwamba asaidiwe, Muhammad atashika ule msafara wao. Mtume hakuweza kushika ule msafara, na Abu Sufyan akaweza kuhepa na ule msafara, akaweza kufika barabara nyingine, akaweza kufika Makka vizuri salama na msafara wa mali ya Makuraishi. Lakini Abu Jahli akasema haiwezekani, madamu Muhammad ametoka na watu wake 113 kujaribu kushika msafara wetu, sisi tunataka kumfundisha Muhammad lesson, asijaribu tena siku nyingine. Ndo akasema haturudi Makka hivi hivi, lazima sisi tupigane na Muhammad na watu wake, tumfundishe Muhammad lesson hii. Ndio ikabidi Mtume alazimike kwenda vitani, kwa sababu wale Makureishi walikuwa ndio waliotangaza vita mwanzo. Abu Ubaida akawa katika wale watu 113 waliokwenda haraka haraka vitani, akabahatika kushiriki katika vita vya Badr. Vita vya Badr ni watu 113 peke yake ama 114. Nitakuja kusimulia vita vya Badr baadaye. Lakini Abu Ubaida, hivi ndio vita vyake vya mwanzo, na vita vyote alishiriki. Vita vya pili Uhud, vita vya tatu, mpaka vita vya mwisho Mtume alipigana. Abu Ubaida hakuna vita hata vimoja hakuweza kwenda, vyote alishiriki na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akapata sifa kwamba yeye ni Badriyun, kwamba yeye ni mtu amepigana vita vya Badr. Kwa wakati ule ukipigana vita vya Badr ni jambo kubwa sana, kwa sababu ni vita vya kwanza Mtume anapigana. Isitoshe, Mwenyezi Mungu aliwatuma malaika kuja kushirikiana na masahaba katika jambo hili, na Qur'ani imekuja kusimulia Suratul Anfal. Sina wakati wa kusimulia kila kitu, lakini malaika walikuja wakashiriki na masahaba. Sasa aya zile zilipokuwa zikisomwa, wale watu ambao kwamba hawakuweza kwenda vitani waliona wamekosa jambo kubwa sana. Ndio vita vya pili Uhud, Mtume ilikuwa rai yake ni kupigana Madina, asiende vitani, asiende nje ya Madina. Lakini wale masahaba vijana ambao hawakushiriki vita vya Badr wakama walimlazimisha Mtume sala salama atoke aende nje. Shura ilipofanywa, rai ya Mtume ni ilikuwa tupigane ndani ya Madina, lakini masahaba wengine wengi na vijana wakasema, Rasulullah, tupigane nje. Mtume akaenda na ile majority. Majority ni kwamba tupigane nje, akakubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaingia nyumbani kwake, akabadilisha nguo, akavaa nguo zake za vita. Alipotoka nyumbani, masahaba wale wakasema, ya Rasulullah, kaannana arghamnak, sisi kama kwamba tumekulazimisha ya Rasulullah tupigane ndani ya Madina. Kwa hivyo sisi tumewithdraw rai yetu, Tutapigana hapa hapa ndani ya Madina. Mtume akasema la, angalia kiongozi. Mtume akasema la, madamu tumeshakubaliana, tumechukua rai hii sote pamoja, mimi nafuata rai yenu. Na huyu ni Rasulullah na anapata wahi. Hii ni funzo kwa kila rais, ni funzo kwa kila kiongozi, hata baba nyumbani, hata mama nyumbani. Madamu tumeshakubaliana, hatufai tena kutoka kwenye mapatano yetu, na sisi sote tunafaa sasa tusapoti rai hii moja. Mtume alisapoti rai ile, pamoja na kwamba ilikuwa ni kinyume na rai yake, lakini alikubali kwa sababu tumeshakubaliana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, vita vya Uhud, vita vya Badr vikamalizika, Abu Ubaida akashiriki vita vya Uhud. Kuna sahaba hakushiriki vita hivi vya Badr kwa sababu fulani ilitokea, na Mtume alipogawanya mali, na nimemkumbuka tu sasa hivi, Mtume alipogawanya mali aliweka sehemu la sahaba huyu na hakuwako, lakini Mtume akasema lau kama fulani angekuwako engepigana na sisi, engekwenda vitani na sisi. Tutafika, ikiwa tutamfikia huyo bwana tutajua jina lake. Vita vya Uhud ndio kunajitokeza mahaba ya Abu Ubaida kwa Mtume. Mimi naamini wallahi sote si hapa tunampenda Mtume, mimi naamini 100%, lakini jambo linalosimulia hivi sasa linakuonyesha mahaba yaweza kuwa tofauti. Mahaba ya Abubakar kwa Mtume ni tofauti na mahaba ya Umar kwa Mtume ni tofauti, na masahaba ni kadhalika. Kwenye vita vya Uhud vile vile kunajitokeza mapenzi ya Abu Ubaida kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisa hiki vitabu vilivyovitaja vyote vimesimulia, kwa hivyo ni kisa sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikumbana na mauti, amemsimamia mbele yake. Tulisimulia kitambo na simulia tena kwa faida ambao hawakuwako. Kuna bwana mmoja yeye kwenye vita vya Badr alikuwa kazi yake kubwa ni Mtume aingie kwenye shimo. Mtume akimchimbia Mtume shimo itakuwa rahisi kumuua, na akafanya hivyo huyu bwana, akalichimba shimo, na bahati mbaya Mtume akaingia kwenye lile shimo, ikawa kutoka sasa ni vigumu. Mtume salama, maswahaba wakaja kumprotect Mtume sallallahu alaihi wasallam yaum Uhud. Mtume ameingia kwenye shimo, hawezi kutoka, na sisi tuko vitani, na huyu Mtume ndio mtu ana supervise mambo yetu kwenye uwanja, na yumo ndani ya shimoni, tutamtoa vipi? Hatuwezi kusimamisha kila kitu. Maswahaba wakaja ili kujaribu kumtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilishindikana mara ya kwanza. Wallahi, Mtume alikuwa amevaa kofia ya chuma inaitwa khawdha Kiarabu. So, akaja bwana mmoja anaitwa Abdullah ibn Qamia, akachukua upanga wake ule akampiga Mtume kwenye kichwa chake, na ile kofia ikamuingia Mtume kwenye mashavu yake, damu ya Mtume ikaanza kumwagika. Fikiria, Mtume, damu ya Mtume inamwagika, ashraf makhluq, kiumbe bora alichoumbwa na Mwenyezi Mungu, anapigwa vitani mpaka damu yake inamwagika. Abubakar anasimulia, anasema mimi nilijaribu kumtoa Mtume nikashindwa, akabidi asaidiwe na masahaba wakaweza kumtoa Mtume kwenye ile shimo iliyokuwako. Abubakar anasema nilijaribu mimi kutaka kumtoa ile kofia nikashindwa. Abu Ubaida akamwambia Abubakar, as'aluka billah dani anzauhu ana, niachie mimi nimtoe. Ndio Abu Ubaida akashika ile kofia Mtume na meno yake ya mbele, akaing'oa na nguvu zake zote, ikatoka saidi moja, na meno ya Abu Ubaida ikavunjika. Meno ya Abu Ubaida yalivunjika, jino likawa liko chini.
Wanavyoni wanasema lam yaltafit Abu Ubaida ila dimai, Abu Ubaida hakushtushwa na damu yake kutoka. Damu imetoka Abu Ubaida, meno imemwang'oka. Hujaenda hospitali kwa dental, wala kuna sindano utadungwa, wala utaikiwa pamba. Meno imemwagika na damu ya Abu Ubaida na wallahi Abu Ubaida hakuangalia damu yake inatoka. Kinachomsumbua ni damu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar akataka tena kuitoa ile kofia akashindwa. Abu Ubaida akamwambia Abu Bakar, as'aluka billah dani anzauhu ana, niache mimi tena nitoe sehemu ya pili. Na Abu Ubaida akaishika kwa meno yake, usisahau amekosa jino, akashika na meno yake na akaitoa sehemu ya pili. Jazakallahu ya Aba Ubaida. Mimi namwambia Ubaida jazakallahu khairan, ameweza kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanavyoni wanasema Abu Ubaida kikawaida utasema huyu amekuwa mapengo, lakini wallahi kwa Abu Ubaida abadan, alikosa meno kweli, meno ya pili pia iling'oka. Wanavyoni wanasema hakuonekana meno yenye kupendeza kama ya Abu Ubaida, kwa sababu amalaha fi sabilillah, alifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanavyoni wanasema fakana Abu Ubaida min ahsani nnasi hatman, meno ya Abu Ubaida pamoja na kwamba meno yake yameng'oka, lakini akawa anapendeza Abu Ubaida radhiallahu anhu. Ni ushahidi alibaki nao kwamba yeye amefanya kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waweza kusema mimi nimeumia kwa sababu ya jambo hili, mimi nimekosa kitu fulani katika mwili wangu kwa sababu ya Uislamu, kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Ubaida radhiallahu anhu, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma maswahaba 300 kwenda kutafuta, kufuatia habari ya msafara fulani wa Quraish. Mpokezi wa hadithi anaitwa Jabir ibn Abdullah. Jabir anasema riwaya mbili. Riwaya ya kwanza inasema fa amara alaina Aba Ubaida, Mtume akamwambia maswahaba Abu Ubaida ndo amiri wenu. Riwaya nyingine inasema wa amiruna Abu Ubaida, na amiri wetu ni Abu Ubaida. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawapa tende kidogo fi jarab. Jarab ni container tuseme kwa sasa, container kwa zikitumika zamani. Mtume akawapatia maswahaba tende kwamba hizi ndio mtatumia katika safari yenu. Abu Ubaida akapewa zile tende. Mpokezi anasema Jabir ibn Abdullah, fakana Abu Ubaida yasrifu kulla yawmin tamratan tamra, Abu Ubaida akawa kila siku anatupatia kila sahaba tende moja moja. Yani tende ile unapewa ndio utaihifadhi vizuri, uitumie asubuhi, uitumie mchana, uitumie na usiku. Asubuhi ndio upewe tende nyingine. Wewe fikiria masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wameishi kwa siku na tende moja. Ashana nahnu, kwa sababu yetu sisi ndugu zangu, wamepitia haya kwa sababu ya Uislamu. Sahaba anaishi na tende moja kwa siku. Abu Jabir bin Abdullah anauliza, fa kaifa tasnauna bitamr, hii tende moja mlikuwa mna survive vipi na tende? Vipi utasurvive na tende moja kwa siku? Anajibu anasema, fakunna namassaha kama yamassu sabi, tulikuwa tunainyonya ile tende kama anavyonyonya mtoto kwa mama yake. Unanyonya tende, utakunywa maji ndio utasurvive masaa mawili matatu. Unyonye tena tende kidogo, ukae nayo mpaka mchana, ukae nayo mpaka usiku. Asubuhi ndio upewe tende nyingine. Masahaba wanasema tende zikamalizika zote. Safari bado wamekaa mwezi kule safarini, wakawa sasa wanakula majani ya mti. Kuna mti kule Saudi, Khalij unaitwa Khabat. Hiki inaitwa Sariyatul Khabat.
Sababu tende zilimalizika, wakawa sasa watu wanakula majani. Yale majani ukichukua yakikauka inakuwa sawa sawa na umechukua mkate umetia kwenye maji ama chai, ile majani inakuwa kama chakula. Wakawa wanakula hayo majani, waraku shajar, inaitwa sariyatul khabat. Msafara huu wakafika mahali ikawa sasa hakuna tena yale majani wanaotumia. Sahaba moja anaitwa Qais ibn Saad akachinja ngamia wa kwanza, akachinja ngamia wa pili, akachinja ngamia wa tatu, mpaka Abu Ubaida akamkataza, akamwambia usichinje tena ngamia, sisi tutaendelea hivi hivi kusurvive, kwa sababu safari bado hatujamaliza kazi tuliyopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio wakasimama kutumia wale ngamia. Abu Ubaida anasema, Jabir Abdullah mpokezi wa hadithi anasema Mwenyezi Mungu akatuletea miujiza, na hiyo anasema min karamati Abi Ubaida, ni katika karamati za Abu Ubaida radhiallahu anhu. Wakafika mahali kwenye bahari, ndio wakaona kwamba kuna whale ameletwa na mawimbi, amekaa siku nyingi pale. Walipofika kwenye yule whale, nyangumi Kiswahili anaitwa, wakasema, Abu Ubaida akasema innaha maita la taakuluhu, huyu ni maita, is a dead body, ameshafariki huyu, musile ni haramu. Lakini pale pale akasema nahnu rusulu rasulillah, sisi tumetumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaweza kula hii. Wakakaa pale siku za kutosha. Mimi nataka kutaja tu ukubwa wa mnyama huyu. Wanasema wanavyuoni wa hadithi, shimo la jicho la whale huyo, Abu Ubaida aliwaingiza masahaba 13 ndani ya tundu moja ya jicho. Masahaba 13 wakaweza kuingia kwenye jicho moja la whale huyo. Jambo la pili ni kwamba walichukua ribs za whale huyo zikawekwa hivi zimeshikana kama ark. Abu Ubaida akaamrisha mtu mrefu katika waliokuwako apande ngamia mrefu aliyekuwako na akapita katikati yake. Jambo la tatu, walikuwa wanachota mafuta ya kupikia kwa kamba, wanachukua kamba ama kontena wanaingiza ndani ya yule mnyama, wanachota mafuta ndo wanaenda kupikia. Jambo la nne, walikuwa wanakata nyama, ile piece moja ya nyama sawa sawa na ng'ombe. Wanasema wanaqta'u min qit'ati lahm kathawr, kwa ukubwa wa nyama yake wel huyo. Wakakaa masahaba wanasema tulikaa pale sisi mwezi mwingine wa pili, anasema hatta saminna, mpaka tukarudisha zile nguvu zetu tukaanza kunona sasa. Na walikuwa wamekosa chakula, wanakula majani ya mti. Walipopata chakula ile wakafanya kambi sasa pale masahaba, na Abu Ubaida ndio kiongozi wao. Sahaba anasema hatta saminna, mpaka tukanona, tukarudisha tena zile nguvu zetu tulizokuwa nazo. Wakakaa wakamaliza kazi na wakachukua nyama ile nyingine wakarudi zao Madina, wakamhadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawaambia huwa rizqun akhrajahu Allahu lakum, hii ni riziki Mwenyezi Mungu amewaletea. Fahal lakum min lahmihi shay'un fatut'imuna, mumebeba nyama munipatie na mimi. Mtume salama wakaenda majumbani kwao wakachukua sehemu ya nyama na wakamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Ubaida siku alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi tunajua alifariki alipofikisha miaka 63. Mtume alizaliwa Jumatatu, akaingia Madina Jumatatu na akafariki Jumatatu. Mitume, mimi nataja tu kwa faida, alafu nitarudi kwenye Abu Ubaida. Mitume wote takriban wale mitume wakubwa katika mitume waliotumiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mitume hawa hawako daraja moja. Tilka rusul fadhalna ba'dahum ala ba'd, mitume wako darajat. Kuna mitume Mwenyezi Mungu siku ya Ya kuaga ya kufariki, anawatuma malaika waombe ruhusa. Ibrahim ashaombwa ruhusa, Daud ashaombwa ruhusa, Suleiman ashaombwa ruhusa, Nabii Allah Musa ashaombwa ruhusa. Tulisimulia hapa kisa chake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale mimi ninaowajua. Ile siku Mtume aliaga dunia Jumatatu, alikuja malakul wahi Jibril akamwambia, ya Rasulullah, nimekuja na malakul mautu yuko mlangoni, anaomba ruhusa kuingia kuchukua roho yako, wasemaje? Umekubali ama umekataa? Kama ni sisi mtu angeulizwa hivi, uambie malakul mauti huyu hapa sasa, wasemaje? Tuende ama bado faili yako yaendelee kufanya kazi? Sikiliza jawabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jibril akamwambia Mtume, malakul maut yuko hapa anaomba ruhusa kuingia Rasul. Mtume asema mruhusu aingie. Na malakul maut akaingia akasimama mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Malakul maut akamuuliza Mtume, akamwambia, mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu nikuulize uchuzi baina ya mambo mawili, baina ya kubaki duniani ama kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Kwa ule malaika alimuuliza Mtume kwa heshima sana, na Mtume akasema mimi niko tayari kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Ndio malakul maut akaitoa roho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka masahaba walibabaika, sababu ni kawaida, huyu mtu anampenda, wanamuona kila wakati, wanamsalimia, wanaona wahi anawaswalisha, wanasafiri na yeye. Leo ghafla Mtume ameaga dunia. Na ile siku Mtume aliaga dunia asubuhi, alikuwa Mtume ameonyesha vizuri, ameamka alhamdulillah yani. Na siku ya kabla vile vile, ile Jumapili, Mtume ameamka vizuri na aliwahi kuja kuswalisha moja katika swala ya Jumapili. Masahaba wakawa na matumaini kwamba la, Mtume ameamka yuko sawa. Jumatatu vile vile Mtume akaamka vizuri, Mtume hakufikisha dhuhuri. Ile Jumatatu Mtume dhuhuri khalas, aliswali tu ile fajr. Mtume aliaga dunia wakati wa salatu dhuha, wakati wa salatu dhuha. Masahaba walibabaika, miongoni mwao ni Abu Bakr, Abu Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu, Ali bin Abi Talib, Uthman bin Affan na masahaba wengine wale walikuwa wakubwa walibabaika. Na Abu Bakr Mtume alipokuwa mgonjwa alikaa na yeye, akaona Mtume amekuwa sawa, akarudi, akatoka nje ya Madina kwenda kuangalia mke wake, alikuwa ameoa mke wa pili nje ya Madina, kijiji kinaitwa As-Sunh. Akaenda kumwangalia bibi yake kule nyuma, huku mambo Mtume akazidiwa mbio, akaja akaona watu wote wamebabaika, kila wengine wamekataa, Mtume ameaga dunia, haiwezekani. Miongoni mwao Sayyidina Umar. Abubakar akahakikisha kwamba akaingia kwenye nyumba ya Mtume salama, akahakikisha kweli Mtume ameaga dunia, hayuko na sisi tena, na akambusu hapa kwenye uso wake, na akamwambia Mtume, ya Rasulullah, tibta hayyan wa mayitan, wewe ya Rasulullah ni mzuri hai, ni mzuri umeshaaga dunia. Akamwambia, innal mautata allati kad katabaha Allahu alaik kad dhuqtaha, yale mauti Mwenyezi Mungu aliyokuandikia umeshapata. Mimi wallahi nashangaa na moyo wa Abu Bakar, na mtanisamehe, sijapanga kumtaja Bakari, kila siku mbidi kidarasa nimtaje Abu Bakar. Abu Bakar, wewe fikiria alivyokuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule uchungu alisikia uchungu kiasi gani. Abu Bakar na Mtume ni marafiki tangu wadogo, ni vijana wadogo wanacheza pamoja, Abu Bakar na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wamekulia pamoja mpaka Abu Bakar anaona ndugu yake, rafiki yake, mtu wa karibu, jirani yake, leo ameaga dunia huyu. Lakini angalia ule msimamo aliosimama Abu Bakar, ile stand aliochukua, ule moyo aliokuwa nao kuweza kuwarudisha tena watu katika sawa sawa.
Haikuwa kazi rahisi. Abubakar akahakikisha kweli Mtume ameaga, akarudisha ile nguo kwenye kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatoka nje. Watu walipoona Abubakar amesimama, watu wote wakakaa chini kusikiliza maneno, kwa sababu ni mtu wa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abubakar akamwambia Umar, kwanza wewe Umar nyamaza na ukae chini. Umar hakuweza kukaa, akasimama vile alivyokuwa. Ndio Abubakar akasema maneno yanayofuata, dakika 5 tu, maybe dakika 5 Abubakar alizungumza, ama less than 5 minutes, lakini ndio mazungumzo yaliyokuwa wakati wake. Abubakar akasema, ya ayuha nnas, enyi watu, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, yule alikuwa akimwabudu Muhammad, Muhammad kwa hakika ameshaaga dunia. Wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut, na alikuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yuko hai, wala Mwenyezi Mungu haondoki duniani. Hayyun la yamut, haondoki. Akaisoma aya, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum, mpaka mwisho wa aya, Suratu Ali Imran. Hii ni aya kila siku wanaisoma, ni aya wamemsikia Mtume mwenyewe akisoma kwamba Muhammad ni rasul. Je, Muhammad afa in mata, Muhammad akifa, au qutil, au akiuawa, inqalabtum ala aqabikum, nyinyi mnarudi nyuma. Aya hii ilishuka kwenye vita vya Uhud, tumesimulia hivi sasa. Baada ya vita vya Uhud, Mwenyezi Mungu aliteremsha hii aya, iko Muhammad ingekufa ile siku aliyoingia kwenye shimo, nyinyi mtarudi, mtaacha Uislamu. Abubakar alisoma aya hii mahala pake na siku yake na kwa lugha yake. Umar asema ndiyo yeye aliamini kwamba kweli Mtume amefariki na hakuweza kusimama, ikabidi akae chini. Baada ya Mtume ameaga dunia, watu wa Ansar, watu wa Madina wakakutana kwenye hall inaitwa Saqifatu Banu Saida. Watu watatu waliposikia kwamba Ansar wamekutana, wakaenda Abu Bakar, Saidna Umar na Abu Ubaida. Watu hawa watatu wakienda kule kwa Ansar. Jambo hili Abu Bakar akamshika Abu Ubaida na Umar mkono, akasema akhtaru lakum ahada hadhaini rajulain, mimi nawachagulia mmoja katika hawa watu wawili, ima mumchague Umar ama mumchague Abu Ubaida kuwa ndiye khalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuonyesha ule uzito na ukubwa na cheo cha Abu Ubaida, kwamba huyu ni mtu ilikuwa ni candidate wa kuchukua mahala pa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu angekuwa khalifa wa kwanza lau Abu Bakar hangekubali, lau Umar pia angekataa, Abu Ubaida ndiye angekuwa khalifa wa kwanza. Lakini wote wawili wakasema la wallahi la nataqaddamu alaika abadan. Wote wawili wakasema sisi hatuwezi kuchukua madaraka kabla yako, sisi hatuwezi kufanya kitu kabla ya wewe Abu Bakar, kwa sababu tatu. Wakasema wote wawili, Abu Ubaida na Umar, anta afdhalul muhajirin, wewe ndiye muhajir bora aliyehama kutoka Makka kuja Madina. Jambo la pili, thani ithnaini idh huma fil ghar, wewe ndiye yule mtu wawili wa pili aliyetajwa kwenye Qur'ani siku mtume amehama kwenda Madina. Na jambo la tatu, anta khalifatu rasulillahi fi salat, wewe ndiye mtume alikuchagua kuongoza swala, ni wewe. Hili jambo la mtume kuhama kwenda Madina, jambo kubwa sana. Amri ilipotoka kuhama, kila mtu alikuwa anataka kuhama, miongoni mwao ni Abubakar, yuko tayari kuhama mapema, lakini mtume akamkataza kwamba la, usihame, subiri mpaka ile siku mtume alipohama, ndio ikaja amri kwamba afuatane na Abubakar. Mwenyezi Mungu ndo alimchagua Abubakar kufuatana na mtume kwenye ile safari mzito kabisa, safari ya hatari sana. Huyu tusahau ni mtu wanted, mtume wanted huyu Maka, na Makureshi washatoa zawadi.
Ngamia 100 atakaye kumleta Mtume hayyan au mayitan. Ngamia 100 ni mali mingi sana siku hizo. Na wewe ndio unaambiwa ufuatane na huyu mtu wanted. Kawaida tu hapa lesi unatafutwa na serikali, ushajulikana kwamba huyu ni wanted, utamkimbia mtu, huwezi kufuatana naye, utashikwa naye. Lakini angalia Abubakar anaambia huyu mtu wanted, na ndiye anafuatana na yeye, na ndio siku alifurahi sana, akawa analia kwa furaha, amechaguliwa na Mwenyezi Mungu kufuatana na Mtume salama kwenye hiyo safari. Sasa Abu Ubaida na Umar wanasema anta thani ithnaini idh huma fil ghar, wewe ndiye mtu Mwenyezi Mungu alikuchagua ufuatane na Mtume kwenye safari hii. Sisi hatuwezi kukubali ukhalifa kabla yako wewe. Jambo la tatu, Mtume alikuchagua kwenye swala. Mtume alipokuwa hawezi tena kuja msikitini, alitoa amri kwamba Abubakar ndo aswalishe. Bibi Aisha akamuita Umar, akamwambia mimi namjua babangu ana moyo raqiq, akisoma Qur'ani analia, hawezi kumaliza swala Abubakar, hawezi, moyo wake laini. Kwa hivyo swalisha wewe. Aisha anamwambia Umar, wewe ingia uswalishe. Ilipokimiwa swala, Umar akaingia kwenye kibla kuswalisha. Aliposema tu Allahu Akbar, Mtume akasikia pale nyumbani kwake kwamba hiyo ni sauti ya Umar, si sauti ya Abubakar. Mimi nilisema swalisha Abubakar, mbona anaswalisha Umar? Mtume kule kule ndani akatoa oda nyingine, ya'ba Allahu wal mu'minuna illa Aba Bakr. Mtume anasema kwa kitandani, ya'ba Allahu wal mu'minuna illa Aba Bakr, Mwenyezi Mungu na waumini hawataki imamu mwingine ila Abubakar. Umar akarudi nyuma, Abubakar akaendesha swala. Sasa Abu Ubaida na Umar anamwambia kwenye swala Mtume amekuchagua wewe na sisi tulikuwako, kwa hivyo wewe ndio unafaa kuwa khalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Ubaida akafanya kazi kwenye utawala wa Saidina Abubakar radhiallahu anhu. Abubakar akamchagua Abu Ubaida kuwa ndiye kamanda wa majeshi kwenye jeshi la watu wengi, kwenda kupambana na watu wengi sana, kwenda kupambana na Arum. Arum wakati huo walitayarisha jeshi watu 240,000 wanajeshi kuja kuuvamia Uislamu na maswahaba na Abubakar na Abu Ubaida kumaliza Uislamu kabisa. Na kiongozi akasema wa jeshi la Rum, wakasema wallahi lanushghilanna Aba Bakr fi nafsihi an turida biladana bikhuyulihi. Mimi nimetaka kujua kwa nini huyu bwana aseme wallahi na hakuwa Muislamu, nimeshindwa kujua, naendelea kufanya research. Alisema huyu bwana wallahi lanushghilanna Aba Bakr fi nafsi, tutamsumbua Abu Bakr kwa jeshi la watu 240,000, asifikirie tena Abu Bakar kututumia jeshi kwetu kutusumbua sumbua. Abu Bakar akapata ile habari. Abu Bakar akasema naye akatoa. Abu Bakar akasema jambo lake, akasema wallahi la unsiyanna wasawisa Rum wasawisa shaitani bi Khalid ibn al-Walid, na mimi basi namtumia huyu hawa Rum mtu ambaye kwamba ule wasiwasi waliokuwa nao ataumaliza na Khalid ibn al-Walid. Abu Ubaida akamwandikia Abu Bakr barua akamwambia, sisi jeshi ni kubwa, watu 240,000. Namalizia kisa hiki, tutakutana Jumanne inayofuata. Abu Ubaida akamwandikia Saidina Bakr barua kwamba sisi tunahitaji reinforcement, sisi tunapambana na jeshi watu 240,000, sisi ni kidogo, hatuwezi. Abu Bakar akawa Khalid ibn al-Walid yuko Iraq, anapigana jeshi lingine Iraq. Akamwandikia Abu Ubaida barua ya kwanza, akasema min Abi Bakr ibn Quhafa ila Abi Ubaida ibn al-Jarrah salamullahi alayka amma ba'd. Barua hii ni mistari mitatu tu.
Lakini muhimu sana. Akamwambia fa inni qad walaitu Khalid ibn al-Walid alqiyadata al-amma liljabha fi bilad ash-Sham. Kuanzia sasa mimi nimemchagua Khalid ibn al-Walid atoke Iraq aje biladu Sham, awe yeye ndiye mkubwa wa majeshi yote Sham. Tukisema Sham wakati huu ni Palestine, Lubnan, Jordan na Syria. Hii ndio Sham. Sasa Khalid, Abu Ubaida ndiye alikuwa kiongozi wa majeshi nchi hizi zote, mantika kubwa, area kubwa sana. Inakuja barua kwamba wewe sasa Khalid ndio tumemchagua atoke Sham, atoke Iraq aje biladu Sham. Abu Bakar anamwambia Abu Ubaida, fasma' lahu wa ati', msikilize Khalid na umtii. Wa wallahi, Abu Bakar anasema mimi naapa kwa Mwenyezi Mungu, ma walaituhu alqiyada, mimi sikumpa Khalid uongozi illa anni dhanantu anna lahu fitnatan fil harb laysat lak, ila mimi tu najua kwamba huyu Khalid ana experience kwenye mambo ya vita, wewe Abu Ubaida hauna. Sababu hiyo tu, na unakokwenda ni kugumu, na wewe kwa unakokwenda hautafaa. Ndio namtoa Khalid Iraq aje huko, wewe ndio in charge wa makundi yote ya vita. Wa anta indi ya Aba Ubaida khairun minhu, kwangu mimi wewe Abu Ubaida ni bora kushinda Khalid. Arada Allahu bika wa bina khairan wassalam, Mwenyezi Mungu anataka sote tupate khair. Abu Ubaida akafungua barua akaisoma, ikaandikwa na barua nyingine kwa Khalid ibn al-Walid. Namalizia kwa barua ya pili. Umma huu ndugu zangu, kabla barua ya Khalid, umma huu umenupata nusra kwa sababu tulichagua mtu anayefaa mahali anapofaa. Arrajulu almunasib fi lmakani almunasib. Narudia kusema umma huu umepata nusra hapa tulipofika na wenzetu hawa ni kwa sababu kila mtu alikuwa mahali anapofaa, mtu anayefaa. Na wallahi mimi naweza kutoa lecture mbili tatu kuhusu jambo hilo, wala fakhr. Angalia Mtume, kwa nini amtume Mus'ab ibn Umair Madina kumtuma Umar wala Abu Ubaida wala Abu Bakar? Alijua huyu ndo anayefaa. Masahaba walipokwenda Habasha, kiongozi wao alikuwa Jafar bin Abi Talib. Kwa nini Jafar na Abu Ubaida alikuwako, Uthman bin Affan alikuwako, Mus'ab bin Umair alikuwako? Yule ndio anayefaa kule. Abu Bakar alitumia siasa ile ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hapa Abu Ubaida hafai, kweli mtu mkubwa, aminu hadhihi al-umma, amemsaidia Mtume kwenye vita vya Uhud, lakini Rum anayewaweza ni Khalid. Hii funzo kubwa sana kwetu sisi Waislamu kwamba tebu tuangalie tu uongozi wetu, tuangalie tu mambo yetu yanavyopelekwa. Mtu tuwe wa kweli. Hii dini haifai mujamala. Dini tusidanganyane, tusiogopane macho. Sisi problemu yetu kubwa wallahi, tunaogopana macho na majina na cheo na ukoo na kusoma, ndio mambo yetu yamekuwa hivi. Sisi tunajua fulani huyu hafai kuongoza msikiti, lakini bwana babake ndio alijenga msikiti, tutafanyaje sasa? Babake ndio alijenga msikiti, tutafanyaje? Mambo yetu sisi yamezorota, yamefeli kwa sababu hatujaweka mtu anayefaa mahali anapofaa. Abubakar anamwambia Umar, anamwambia Abu Ubaida, wewe ni bora kushinda huyu Khalid kwangu mimi, lakini huyu ana ujuzi kukushinda, kaa kando umwachie huyu. Abu Ubaida na yeye Khalid akaandika barua yake akampelekea Abu Ubaida, barua mzuri sana, min Khalid ibn al-Walid ila Abi Ubaida, barua kwa Khalid ibn al-Walid nampeleka Abu Ubaida, salamu Allah alayka wa ba'd. Baada anasema fa inni qad talaqaitu kitaba khalifati rasulillah, mimi nimepata barua ya Khalifa Abu Bakr, ya'muruni bisairi ila biladi Sham, ananiamrisha nije kwako huko Sham, litawalli biamriha, nisimamie mambo ya Sham yote, Walqiyami bijundiha, na nisimamie jeshi lote. Wa wallahi, naye anasema vile vile kama Abubakar, wa wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, ma talabtu dhalika al-amr, sikuomba uongozi mimi, wama aradtu, wala siku moja haikupita kwenye fikra yangu wala kwenye mawazo yangu, hakuna siku nilitamani kuwa kiongozi wa majeshi huko Sham. Fa anta fi mawdhi'ik, wewe hapo uliopo Abu Ubaida, alladhi anta fihi anta sayyiduna wa sayyidul muslimin, wewe ndiye mkubwa wetu na ni mkubwa wa Waislamu. Angalia heshima iliyokuwako, angalia heshima. Khalid alijua kwamba Abu Ubaida ni mtu yuko juu, anamwambia anta sayyiduna wa sayyidul muslimin, wewe ndiye kiongozi wetu na ni kiongozi wa Waislamu. La nastaghni an mashuratik, mimi siwezi kufanya kazi bila rai yako, hata kama nimechaguliwa kweli, lakini wewe rai yako mimi naihitaji. Wala an ra'yik, wala siwezi kutosheka na rai yako. Siku zote nitahitaji, nitafanya shura, siku zote nitahitaji rai yako. Arada Allahu bika wa bina khairan, kama alivyosema Abu Bakar, Mwenyezi Mungu ataka sote tupate khairi. Wassalam Khalid. Akaweka mkono akasaini barua, ikenda kule kwa Khalid, kwa Abu Ubaida. Abu Khalid akafuata barua nyuma, akafanya mkutano Khalid wa makamanda wa jeshi watano waliokuwako, na wataja tu leo, nitasimama hapa. Makamanda jeshi watano wakaitwa kwenye mkutano na Khalid. Khalid yuko Iraq, imekuja barua kwamba yule ameteremshwa cheo, Khalid ndo ana take over. Khalid akafanya mkutano makamanda watano wa jeshi waliokuwako area ile. Abu Ubaida hiyo ndo alikuwa msimamizi, Yazid ibn Abi Sufyan, Al-Muthanna ibn Haritha, Amr ibn al-As na Shurahbil ibn Hasana. Watu wote makamanda wote wakubwa hao wote wakakaa mbele ya Khalid. Khalid akatoa khutba fupi vile vile, kwa sababu ya wakati nitaitoa khutba hiyo Ijumaa itakayofuata. Lakini Khalid, Abu Ubaida, nikirudi kwa Abu Ubaida, alipopata ile barua ya Khalid ya Abu Bakr, kama ni kwa sasa Allahu alam, lakini mara nyingi yule kamanda angefanya military coup, aende amtoe Abu Bakar kwenye uongozi Madina. Yaani wanaondoa mimi, unaleta mtu outsider na mimi ndo napigana. Abu Ubaida hakusema atafanya military coup apindue serikali. Alikubali sam'an wa ta'a na akafanya kazi chini ya Khalid kwa muda tu, akarudi tena kwenye uongozi Abu Ubaida. Lakini kwa jambo hili Khalid ndo anayefaa, na akakubali na moyo ukawa safi. Tusisahau sifa za Abu Ubaida, tulisema ana moyo msafi sana Abu Ubaida. Hebu fikiria tu kama ni wewe meneja tu wa ofisi, amekuja meneja mwingine, uambie umwachie funguo, umwachie ofisi, ni ngumu sana kukubali. Utakubali sababu una shauri, lakini moyo kitu iko kitu. Abu Ubaida abadan alikubali baada ya mazungumzo ya Khalid ambayo tutazungumza Ijumaa atakayokufuata insha Allahu taala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.